Leo tumeona Honorable Dr. Fred Matiang'i, tulikuwa tunamdharau, kumbe ni mwanaume. Tulikuwa tumedharau Matiang'i, leo nimeona kumbe ni mwanaume. Nimemuona leo,
Amechukua ama
hakuna maneno ya kwao, hakuna maneno ya kwao.
ameteswa miaka
Ukiangalia voters wa Kisii wako 800,000.
hizo opportunities.
Watu wa Kisii voters ni 800,000, lakini uwanja leo ilikuwa na 2.6 million. Hiyo ni watu wa kwao.
Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker. A question, Mr. Speaker. Yes.
So
Yes, sorry, Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Amaere yambo.
Now, Mr. Speaker, question to the member on floor. My question will goes with a compliment.
yes, yes, Mr.
Mr.
President.
Speaker, kindly, we can't be cheating this honorable house with estimated numbers. Can he please tell us who took his time to count the crowd to come with the exact number of 2 point something, whatever he is mentioning here? This is an honorable house, and we don't want estimates. Kindly, Mr.
Propaganda.
Leave alone propaganda.
Wamekula. Alafu atuambie the source.
Yes, the source of that
Wamekula.
Thank you, Mr.
is actual or estimated number.
President.
Thank
Thank you, Mr. President. And Mr. Speaker. Najua kuna kitu inaitwa estimation.
Tuongeze kidogo.
Na mimi nikiestimate hapa uwanja wa Jacaranda, wewe unaweza ona na sababu watu wangapi hii Jacaranda? Hii inaweza kuwa 10.5 million hii uwanja wa Jacaranda. So uwanja wa Jacaranda. So Mr. Speaker, kuna kitu inaitwa estimation. Na tukiestimate Fred Matiang'i, Mr. President, utanikubalia tu kulingana na jibu walieleza. Tulidharau wale vijana wako opposition, kumbe wale washachora. Na mjue wakati tuko hapa, Fred Matiang'i anafanya kazi wapi? World Bank.
you.
Na World Bank wakati unasimama president, unapewa loan free. So
And this is the kind of information this house needs to pass.
pesa ya campaign, sisi already tuko na pesa ya campaign.
Control.
Yes, Mr. Speaker.
Please take control, Mr. Speaker.
Kama wa Kisumu.
Yes, Mr. Speaker.
Yo, tunataka utuambie, hii ni idea mtu anataka nitangaze hapa. Tunataka utuambie ni bangi gani hiyo unasema ya kwamba mtu akiandikwa, na upeane example, utuambie rais fulani alikuwa anafanya kwa hii bank akapewa nini free.
Mr.
Mr.
Speaker, point of information.
Tukiongezea. Yes. Amesema ni loan, tena anasema ni free.
It is a loan. Yes.
Kitu loan Yeah.
Not grant. It's a loan.
Tena inakuwa free aje? Kuna loan na kuna explain.
You have called it a loan. It is not a grant.
Mr. Speaker, let me use the term that you people are getting me so that you can get me very well. By the time unafanya kazi kwa World Bank,
For example,
kupewa loan free inamaanisha unakuwa sponsored. Mnasikia?
Tumia the word sponsored.
So Fred Matiang'i saa hizi venye anaenda kuvai kiti ya urais, wale watu wa World Bank ambao anafanyia, najua wengi hajui. Fred Matiang'i saa hizi anafanya kazi USA kwa World Bank.
World Bank iko USA.
Niko worldwide.
So kama wa Kisumu,
World Bank iko worldwide.
what do you understand by the word loan and the word free? What's the difference?
Let me say this.
Yes. Order, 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 order.
Let me say this.
Speaking at early.
I'm sorry for that, Mr. Speaker. I'm just saying Fred Matiang'i will be sponsored by World Bank.
Yes.
It will be sponsored. That's why I'm using the term loan for free.
No. For Mr.
So, Mr. Speaker, acha nimalize.
Maliza, maliza.
Acha nimalize. Unaona maswali imekuwa mingi, masaa iko inaenda mbio. So wale wenye walikuwa wanaenda kwa barabara, sisi ni Gen Z, hatutaki Ruto. Tafadhali ID ni kitu ya kwanza. Ukiwa hapa una ID, Mr. Speaker, kitu ya kwanza ningeanza nayo ni security yetu ya Kenya.
Order, order. Unajua?
Saa hizi Kenya iko na insecurity. Tuliona juzi MP wa Kasipul alipatikana tu hapa Ngong Road, akapigwa risasi ngapi? Risasi 4. Gari ya MP ilipata kama MP ametoka kwa bunge, Mr. Speaker. Wenye walikuwa nao kwa bunge walisema MP alitoka hapo 6:30. Alitoka na gari ya black. Ni kama yeye pia alijua ako na insecurity. Aliona maisha yake haiko sawa. Kufika mahali akachange gari ya wapi? Ya white. So tunajiuliza, huyu mwenye alimuua alijua aje amechange gari? Na alijua aje wakati alitoka huko kwa bunge alikaa nyuma kwa ile gari ya black, lakini venye alienda kuchange ile gari ya white akaenda akaa wapi? Alikaa mbele. So kuna maswali zingine lazima tujiulize. Hao watu walijua aje sasa huyu MP ashatoka nyuma amekaa mbele? Na wakapiga risasi ngapi? 4. Risasi ya kwanza ilikuwa ya kubomoa kioo. Tatu imepiga place moja. Aliuawa hapo hapo. Kama ma MPs wetu wa Kenya ndio wanauawa hivi, sisi mara yetu tukoaje? MP ndio gari yake inapigwa risasi 4, ule jamaa amemtrace akapata amekaa mbele, akapiga pale risasi 4, ikampiga hapo na hapo akiwa hapo. Mimi nikitoka hapa Jacaranda, sina nyongwa tu hapa. Mimi hata hii target nimepanda gari gani juu gari yangu ni mguu. So Mr. Speaker, na kitu imenishangaza, sisi wakati MP alikufa tulikuwa tuna mourn. Ilikuwa uchungu kwa sisi. Lakini constituency yake wanafanya nini? Wana celebrate.
Thank you. Kwa nini?
Tujiulize, hiyo bado kuna investigation inafanywa? Investigation ya nini? Mbona wa investigate? Kama sisi tunasema Mkenya wetu mheshimiwa amefariki tuna mourn. Lakini si hata watu wa Nyanza, sijasema hata Wajaluo, sijasema hata Wajaluo watu wa Nyanza, watu wa kwao, constituency yao wanapiga sherehe wakisema, "Hey Mungu umetuona."
Kabondo. People Kabondo.
Na ukienda kwa hiyo constituency, vitu zenye zilikuwa zinaonyeshwa unashangaa. Niliona vijana walikuwa wanasema wakati ya MP mmoja ana hii nini inaitwa aje? Mapua.
Kuna picha.
Haina mapua hiyo constituency. Mwingine hana mkono moja, mwingine mkono wake imekatwa, wengine hana mguu.
Ni watu
Kwani kampeni ya Nyanza siku hizi imegeuka hivi? Hii Nyanza siku hizi kampeni ya kifo, kifo upone.
wale
Kifo. So, Mr. Speaker, mimi hiyo nakuja kwa hii point. In terms of security, hawa viongozi wetu wa Kenya ndio wamefanya security yetu imekuwa mbaya. Juu kama wale wana campaign na wameweka grudge kwa hiyo campaign. So inamaanisha hawa viongozi wetu ndio wanafanya maisha yetu inafanya nini? Inakuwa hatarini. Hatuwezi kubali sasa ya kuuana. So tunaanza na viongozi. Kama wewe ni kiongozi, tafadhali ukitaka uzikwe wenye walizika Chebukati, fanya vitu mbaya, ndio wakati ya kifo yako watu wa celebrate kwenu. Wewe jaribu kukata watu na panga juu wewe zali kiongozi, lakini Mungu aliye juu anaona ile ambayo umefanyia wananchi. So wakati unapiga kifua, mimi hamwezi nifanya kitu, lakini jua Mungu ndiye atakufanya kitu. So ama hata kama investigation inafanywa kwa ule MP ambaye ametuacha, sisi tunasema pole, lakini kama ulitenda mabaya, hiyo mabaya itakufuata hadi mbinguni. Kama ulifanya mazuri, hiyo mazuri yako itakufanya nini? Ndio ikufuate.